Kakamega sasa tufululize hadi Embu Mbeere. Wakazi wa Mbeere Kaskazini wanasubiri kwa hamu na gamu kupiga kura katika uchaguzi mdogo Alhamisi ijayo. Wagombea wamekuwa wakitumia mbinu tofauti kutafuta kura, lakini je, wananchi wana matarajio gani kwa viongozi watakaowachagua? Sam Wanyoike anaarifu kuhusu suala hilo ambalo limezua gumzo kubwa kuhusu ubabe wa serikali ukiongozwa na Profesa Kithure Kindiki na upande wa upinzani.
Naam, baadhi ya wanasiasa wakuu hasa kutoka Mlima Kenya wameonekana kutumia mbinu tofauti ili kujaribu kushawishi wakazi wa Mbeere Kaskazini kuchagua kiongozi wanayempendelea.
Going door to door campaigning, but I wish they are genuine because some of them seem they are just trying to popularize themselves for some time. And after the election, they disappear. So I don't see anything wrong, but I wish they get the views of Mwananchi and they put it into practice.
Si tuko chini na maendeleo haijafika hapa. Wakati hii ndio inaonekana kitu kidogo kidogo imeingia, kama ile nyumba tu peke yake kutoka Mungu wakati tulipata uhuru 1960 wakati wa Kenyatta, hatujaona serikali.
Naweza penda azingatie mambo ya masomo, mambo ya hospitali na mambo ya hata ya maji. Kuna watu hawajafikishwa na maji ya kulima ama hata ya kunywa, watu wanaumia sana.
Hapa hakuna mambo ya kudanganyana. Hii kiti imeenda bwana, hii kiti imeenda kitambo. Hii serikali hii pesa inamwaga hapa, sisi tunakula kisha tunasema one term. Hiyo si siri.
Pengine wewe unapochagua ama pengine unapo make decision ya kuchagua mtu tarehe 27, nini hasa utaangalia?
Hii pesa inamwagwa hapa Ishiara, hapa Evurore. Tunataka kujua hii pesa imetoka wapi, maanake sisi ni maskini. Hii pesa imetoka wapi? Kwa sababu iko kwa mifuko ya mabwanyenye fulani ambao wanatumia hii pesa vibaya wakati wa siasa. Saa hizi ndio wakati tunataka kuambia serikali, this is Mbeere North to the world. This is not Mbeere North to Evurore. This is Mbeere North to the world.
We need peace. And all those who are standing, may I inform them, the Mbeere North is cosmopolitan.
Naam, hizo zimekuwa sauti za baadhi ya wakazi wa Ishiara ambao wamesema kuwa licha ya joto ya siasa kupanda hapa, wao ndio wako na uamuzi wa mwisho. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini, katika kaunti ya Embu.
Naam.